Ukosefu wa sarafu moja na vikwazo vya usafiri ni baadhi ya changamoto zinazotatiza biashara baina ya mataifa ya Kiafrika. Wadau wa uwekezaji wametoa wito kwa serikali za Kiafrika kutekeleza hatua zitakazoharakisha upatikanaji wa mitaji na kuwahimiza Waafrika walio ughaibuni kuwekeza nyumbani. Wakizungumza jijini Nairobi wakati wa uzinduzi wa maonesho ya uwekezaji wa biashara kuhusu kuimarisha bara hili, wadau hao wa uwekezaji walilalamikia kiwango cha chini cha biashara baina ya mataifa ya Kiafrika ambacho kwa sasa ni asilimia 15 pekee ya kiwango jumla cha biashara barani humo.
Own our own resources, invest in our own resources, and amplify how much our resources are giving us more economics of scale in the continent over borrowing.
I think even in terms of regionally, what I like about the East African region as well is that that in itself can be quite fortified and quite powerful. So I'm not saying we need to start full Africa from the get-go. I'm just saying start small. Start in terms of accepting your country, your particular country with all of its regions. Then start looking in terms of your regional section of Africa, and then start really cross-pollinating with other nations.
Ultimately, as we know, last year alone in 2024, $4 billion came into Kenya. And we are saying that if we create the right environment and we showcase the right opportunities, Africans in diaspora, as well as other Africans across the continent, would invest within the continent.